Katibu wa Jumuiya ya Wazee JUWAZA ndugu Amani Suleiman akizungumza katika kikao cha kujadili jinsi ya upatikanaji wa huduma ya afya kwa wazee wa Zanzibar katika ofisi ya Naibu Waziri wa Afya Mnazi Mmoja, amesema upo umuhimu wa serikali kupitia Wizara ya Afya kuandaa madaktari maalum kwa ajili ya wazee ambao watatoa huduma ya matibabu kwa kuwafuata sehemu zao wanazoishi hasa vijijini.
Aidha serikali tutakaa nao tukipanga nao au kuwapa changamoto kwa baada ya kila miezi 3 au miezi 4 au miezi 6 au vipi, lakini kwa mujibu wa uwezo utavyoruhusu, wakati na sisi nao tutakuwa bega kwa bega nao kushirikiana kutazama tatizo tunaliendelezaje.
Naibu Waziri wa Afya Mheshimiwa Mahmoud Thabit Kombo ameitaka jumuiya hiyo kuandaa takwimu maalum ya idadi ya wazee katika mikoa yote ya Zanzibar ili kuweza kuwapatia huduma muhimu za matibabu kupitia wizara hiyo.
Idadi yenu ilikuwa kubwa, tukafanya visit za hapa na Pemba muda mwafaka tukaupata, tukatoa gari, tukatoa bajeti ya mafuta, tukatoa na madaktari wawili wakawa wanakwenda camp.
Naye Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Afya ndugu Halima Maulid Saleh amefahamisha kuwa tatizo la upungufu wa madaktari ndiyo changamoto kubwa inayoikabili wizara katika utoaji wa huduma za afya.
Tatizo letu kubwa ni staff. Sio kama watu hawataki utoaji staff, lakini tuna upungufu mkubwa sana wa wafanyakazi, madaktari au tunasema mpaka sasa hivi serikali kuu imesema daktari yeyote ambaye atakuja tayari ana profession anapata ajira hapo hapo.
Mapema mzee wa Jumuiya ya Wazee Zanzibar JUWAZA ndugu Hashim Bakari ameiomba Wizara ya Afya kuanzisha utaratibu wa kuwashughulikia wazee kuwapatia huduma mwanzo wanapofika katika vituo vya afya.
Wa wazee Zanzibar tunaiomba hiyo, ndio tukasema lazima tuje kuonana na wewe ili tuombe na sisi badala ya dirisha ile vile vile dirisha letu, lakini mzee akifika pale hospitali kama ulivyozungumza apishwe mzee.
Nikiripoti mimi Mgeni Ali wa ZBC.